So ladies and gentlemen, of course you're watching Brian Nyandika Show and welcome back to Brian Nyandika. Kama kawaida, this is the number one YouTube trending channel East and Central Africa. Na kama wewe umekuja hapa, kama wewe ni mgeni, mbona usibonyeze kitufe ambacho kiko hapo chini chekundu, like, share, vile vile make sure uacha comment yako hapo chini. So leo niko na
Mlembo.
mlembo mmoja hatari kwa jina la Terry. Yule mwingine nilimwacha kwao, so kuna jambo ambalo tulikuwa nataka tulifanye and I think tukimaliza leo tutakuwa nimeinua mikono juu niseme asante Mungu kwa sababu tutakuwa tumemaliza kila kitu, ndio?
Kweli.
So naomba uwasalimu tu alafu niendelee.
Hello our good people, tuko ndani, tuko ndakas ndani ya Brian Nyandika Show. Vile amesema mfinye kile kitufe ama kitufe Kitufe.
Yeah, kitufe, kitufe.
Yeah, na pia mimi msinisahau channel yangu.
Ni nini mbaya?
Kai.
Umekuja na nani? Eh?
Ni nini kwani?
Mbona umekanyaga chini?
Nimechoka hapo. Tu nilikuwa natoka.
Hadi viatu umetoa?
Acha niketi hapa chini.
Umekula?
Eh, niko sawa tu. Mko poa?
Si nilikuacha kwenyu. Si nilikwambia uzungumze na mamako kwanza.
Ni nini?
Agisi ni wewe naongelesha?
Si nimebaki tu kwetu.
Eh?
Uko sawa? Hauko sawa Agi.
Nini mbaya?
Niko sawa. Si ni mama tu nikuje tena pia nyinyi niwatembelee.
Sasa unasema uko sawa na unaongea hivyo uko mnyonge. Umekula kwanza? Eh? Umekula? Na mbona uko hivyo?
Ni kuchoka tu.
Hebu simama juu. Mama anaendelea aje?
Niko poa.
Nini hutaki kutuambia?
Mbona uko hivi? Agi uko sawa. Si tunakujua. Eh? Agi, si tumekuwa na wewe, tuelezee tu nini mbaya.
Hakuna kitu mbaya.
Unajua hapa ndio unaanza kuniudhi tena.
Huwezi sema hakuna kitu mbaya na hujafurahi. Agi wewe unakuanga jovyo. Ni nini shida?
Kwani kuna shida imetokea nyumbani? Ni nini tena?
Ni vile tu nimeacha brother yangu hayuko poa.
Ni nini?
Ati hayuko poa?
Ni mgonjwa ama?
Amegonjeka?
Hajakuwa sawa.
Aje kuma venye alisikia zile news ama?
Shida ni gani? Si nilimwambia aende akutane, muende na mpatane kwa mamako mzungumze maneno mweke kila kitu kiwe sawa.
Eh.
Kuna kitu ilikaa sawa.
Kila kitu ilikuwa sawa.
Hamkuzungumza?
Tulizungumza lakini
Eh. Si utuambie.
sijui niwaambie, sijui nianzie wapi.
Awe tuambie tu.
Ujue si sasa ameshajua yeye si real brother yangu.
Huh?
Vile ashajua yeye si real brother.
Si alijua ile siku tukiwa huko.
But sasa si real brother, si bado ni brother yako, si mnashare same mother.
Si ndio nashangaa. Si mama ni mmoja?
Ni nini eh?
Hata kama hajakuwa sawa amekaa like chizi.
Si ni brother yako? Ati chizi.
Unajua acha ni
Simuelewi sasa mimi nimekuja tu nichukue. Unajua sikuwa na holy water. Nimekuja tena mnisaidie. Niende nione kama atakuwa poa
chizi, unamaanisha chizi
Nini
ama.
ni aje?
imehappen? Juu hata tukimwacha huko hata kama alikuwa chini, nilikuwa nimemwambia mzungumze, muelewane kila kitu ikuwe tu sawa.
Eh. Ikuwe sawa.
Jana sijamuona home vile mlitoka. Ameenda mpaka saa hii hivi sijamuona.
Ngoja.
Na ulijulia wapi amekuwa chizi?
Ni nini ili happen? Nini ili happen?
Nimekuja tu maji Brayo, si mnisaidie tu maji
Sasa kama hutaki
Hapana. Sasa
niende.
kuzungumza tuambie nini imekuwa shida.
ona hauko sawa, unatuambia brother yako amekuwa chizi, haujui mahali yako, alafu unaitisha maji.
Unataka maji.
Sasa si tuambie kitu iko tuku advice. A problem shared is half solved.
Na mbona hukuniambia unakuja?
Nilijua tu nikikwambia utapenda nikuje, ungeniambia nibaki na mama.
Hapana, ungemwelezea tu shida, angekuelewa kuambia ukuje.
Sasa niambie shida sasa hivi ni nini mbaya? Huwezi niambia ati brother yako alitoka tu akaenda tu hivyo kwa sudden.
Eh.
Brother yangu ameniachia barua.
Oh.
Akaniambia anaweza kufa anytime.
Nini ili happen? Ni nini mbaya?
Vile mlituacha kuna story mamangu alituambia.
Juu ya Brayo sasa vile uliuliza kwani yeye ana baba.
Juu ya?
Eh. Take it easy.
Mungu akatuambia,
Take it easy. Relax kwanza ndio tuambie.
Mungu alituambia akiwa kwao kuna uncle yake mwingine alikufa. Sasa wakiwa yeye ni alikuwa 20, 22 years.
Mamako.
Wakaenda kukesha mazishi yeye na dem fulani beshte yake hapo home. Gai aki nisaidieni tu maji niende.
Ah, tumalizie tu story. Ama tukupee time urelax kwanza.
Akaniambia ati sasa vile wamemaliza kukesha hiyo saa 6 mazishi,
Aha.
wanarudi kwenda kwao. Mamangu akashikwa na boys wengine wa mazishi akarepiwa. Sasa kurepiwa, after 2 weeks time uncle yake ashazikwa. Mamangu akapata ako na ball ya Brayo.
Oi. Pole.
Sasa brother yangu amechanganyikiwa, simuoni penye ako. Sijui nifanye nini sasa.
Aki, this story is so emotional.
Ndo nilishangaa mtu anawezaje kosa kujua mtu alimpea mtoto.
By the way.
Unajua ni vile siku nataka kumuuliza juu nilikuwa naona amenyamaza na huwezi jua kitu alikuwa anafikiria kwa akili yake. But anyway, Agi, fanya aje, acha kulia.
Stop crying. Take it easy.
Kwanza umekuja vizuri, acha tumalize kenye iko hapa alafu tutachomoka tuende zote tuende kumtafuta. Ni sawa? So ladies and gentlemen, hiyo ni obstacle ilipatikana. Najua ni kitu ambacho kimekuja na hatuwezi zuia, lakini kuna jambo ambalo limenileta hapa na nataka huyu msichana ambaye tunamuita kwa jina la Sharon apate kuombewa leo. Nishajua kenye nilikuwa nataka kujua, kutoka hapa sasa ni kudeal nao venye najua. So security, hebu mwambie akuje na Sharon hapa, umwambie pia aite na mam wakuje wote. Wacha tunataka Sharon niombewe, unaona? Sasa tunataka kujua ni hiyo sister yako au sister yako wengine ni nani. So umesikia kuna sister wengi sana, but pia wao wako njia ambayo si mzuri. Babako nasikia ako hai na pia anaitwaje? Mama wa pili anaitwaje?
Step mom.
Step mother.
Step mother.
Mm.
Pia tunafaa tuwapate,
Mi hata sitaki tu kuongelesha.
si kuongelesha, lakini watakuja kukuhunt wewe.
Lakini unaona Brayo, unaona hizi, unaona mi naona hizi mashida zote. Mwenye ameleta ni baba yao.
Ni baba yao.
Juu alikuwanga mchawi, hizo mauchawi sasa zimeshika watoto.
Unajua Sasa okay, nani alikwambia si mama huyo, si huyo mama alimpea?
But mama ya nani? Mama ya huyu ama mama ya Sharon?
Ah ah, huyo mama ya Sharon.
Sasa si mama ya, si unakumbuka hiyo siku mama Agi amesema, mama ya Agi amesema hiyo babu bwanake ndiye alikuwa na uchawi.
Shika huyo mtu, shika huyo mtu.
Mlimwagia uliota huu.
Acha kuniangalia.
We nyamaza, nini mdomo?
Waniangalia mbona? Si ulikuwa unaongea na wao, si uongee na wao.
Mlimwagia uliota huu.
Hmm? Usiku ya alimwagiwa mpaka asubuhi, lakini
Ni kama ni natural anakuanga rude. Angekuwa amenyamaza.
Ama ni babako alikuanga, au by the way uko interact na babako, sorry.
before tufanye ambacho, si unyamaze, nini shida na wewe?
Usiniangalie.
Unajua bali imefikia wewe ni viboko sasa.
Si mchune ndizi mamiti hapa mnaweza chuna mnipige.
Si unyamaze uombewe.
Si mnipige.
Aki, you are so rude. Ama rudeness iko ndani ya damu.
Sasa
Hizi ni
Iko ndani.
eh?
mbwembwe, hizi ni mbwembwe,
Hizi ni mbwembwe, ni ujinga.
Iko ndani ya damu.
hizi ni mbwembwe za ufala.
Si mtafute miti. Ndio hizi. Miti ndio hizi mnaweza chuna mnigonge.
Wewe nakuuliza tena, babako ako wapi?
Lakini akiombewa atapoa tu.
Utanipea direction ya kwenda kwenyu?
Siwezi.
Hiye.
Najua sasa kenye iko sitaki hata kujua hapo kwenyu. Ni sawa?
Usijue na uwezi.
Eh? Siwezi, si ndio?
Kabisa.
Shaki Brayo, unakwanga mvumilivu by the way. Juu unakulanga ma comebacks kaa zote. Lakini hii kazi nataka tu hivyo juu ulikuwa umejitolea.
Sasa haina shida. Ya nataka ni msichana ombewe. Vitu ambazo ziko ndani yake kwanza zitolewe zote, alafu kutoka hapo tutajua vile nitadeal na hiyo situation.
Mama ako wapi?
Ndio anakaa, ndio anakuja.
Agi. Kila kitu you take it easy.
Kiri, hebu enda uniletee maji.
Mimi?
Eh, niletee maji. So guys, songa hapa.
Akijaribu kunishika utajua.
Hakuna place unaenda.
Unasmile smile nini?
So unataka nilie? Kwani niko mazishi na huyu? We Brian, usiniingilie sana. Lakini niache nitulie, nimetulia. Mimi sijakuongelesha, sijakufanyia kitu yoyote, usiniingilie please.
Wacha ujinga.
Muhai itaisha, achana tu na yeye.
Sababu nyinyi wenye hamna ujinga.
Shida hizi shida zitaisha tu. Si za muda, ni saa hii tu. Nimekubembeleza sana. Wewe nimekusoma nje na ndani. Nadhani hakuna kitu yako ambayo sijui.
So
Nimekuwa nikijifanya hapa. Venye Geoffrey hajakuwa hapa.
hayuko.
Kwa nadhani ukifanya naye kazi utatushinda, si ndio? Ukiwa dhani ukimtafuta mkae naye hapa mtakuja kutuumiza sisi, si ndio? Mnapanga panga mamishoni za ufala ufala hapa.
Tunapanga nini? Mimi nimepanga nini na mtu wewe?
Ndio nakwambia nakujua kila kitu, unasikia?
Wewe usiniingilie. Mimi sijapanga kitu yoyote na mtu.
Sasa ulichukua Geoffrey halafu
Nikampeleka wapi mimi?
ulimchukua ati mfanye naye kazi, ndio?
Ah, mimi sikumshika hata sijafanya na yeye kitu yoyote.
Si umpeleke mfanye naye kazi? Hajafanya kitu yoyote.
Nikampeleka tukapelekana wapi mimi na Geoffrey?
Alikuwa nani kwako?
Eh? Unajua alidhani Geoffrey anapenda mapenzi sana. Sasa akaitumia kum advantage.
Advantage.
Wewe unadhani sijui kila kitu inaendelea hapa?
Mimi sijafanya kitu yoyote.
Nijifanya mjinga, unasikia? Nashindwa hii ni ng'ombe gani? Hata ijiulizi.
Aliona Jeff atapenda kiufala.
Ngoja hata ijiulizi ni aje na namfuatilia fuatilia na mpatapata kwa kila kosa anataka kufanya. Ana kwa hata kufikiria hata siku moja.
Mimi sikufanya kitu yoyote na Geoffrey.
Ukichukua Geoffrey hapa ati unaenda kupatana na mtu, niliacha muende intentionally.
Nikampeleka wapi?
Niliacha muende, unasikia? Mkipanga ajali ya huyu. Unasikia?
Wa!
Unasikia?
Ah, mwongee vitu zilituleta hapa kwanza. Mimi hata sijui mmenileta hapa mnifanyie nini. Unaanza kuniuliza vitu hazikuwa kwa subject.
Mama harakisha kidogo. Tu akuje ndio utajua hapa tufanye mchezo. Kama unaona uko na nguvu toka uende. Mwagie huyu mtu, mwagie huyu mtu hapa round. Simama hapa, acha ujinga. Unasonga songa kwenda wapi? Acha ujinga. So ma'am, imebidi leo nikusumbue pia kwa sababu kuna jambo hapa limetusumbua sana.
Yes.
I think unajua msichana. Najua ulikuwa unamjua kama Madam Sergeant.
Moja.
Huu ni Sharon. Naweza sijui ni Sharon nani. Sema unaweza Sharon nani?
Sijui.
Kerubo.
Kerubo.
Mm.
Huu ni Sharon. Ni Mkisii, hata nilishtuka sana. Na tumefuatilia tumepata huyu Sharon ni sister ya huyu.
Ai,
Ni sister ya huyu. Lakini ambacho wanashare ni mama. Wanashare baba, si ndio?
Baba.
Wanashare baba, mama ni tofauti.
Mm.
Mama ya Agi na mama yao ni wa tofauti sana.
lakini baba yao ni mmoja.
Baba yao ni mmoja. Mama ya Agi alitoroka kutoka hapa Kisii akaenda huko Uluyani.
Ndio
Akaenda kuishi kwa sababu alikuwa anahofia maisha ya mtoto wake kwa sababu ya baba yao. Baba yao sasa sijui ni baba yao alijoin hizo shetani ama ni mama ya huyu aliingisha baba yao.
Yao.
Unaona?
Mhm.
So huyu ako na masista zake sijui ni wawili ama ni watatu. Kuna watu walikuwa wanakuja, nasema watatu.
Watatu. Eh, watatu.
Kuna sisters wangapi?
Plus na yeye ni wanne.
Tuko four.
Mko 4.
Mm.
So huyu ako na sisters wake ambao wamezaliwa na huyu mama yao.
Mhm.
So sijui huyu ako na nini yao wanamuwinda hivyo. Hii vitu zote tumekuwa tukifanya hapa, kumbe ni hii mtu kimetumwa na wazazi wake Kuja kuangamiza huyu msichana, si hata wamchukue, wamrudishe kwa familia yao.
Ai.
Unaona?
Kwani mimi niko na makosa unasema hiki kimtu? Kwani mimi si ni mtu? Si pia mimi
Nyamaza, nyamazisha
Ah,
nilitumwa.
mdomo.
respect please.
Ulitumwa nini? Ulikuja ukatuambia umetumwa?
Si nilitumwa nimchukue?
Ulikuja ukatuambia umetumwa?
Sijui.
So kama si ati nilikuwa namfuatilia mpaka nikatumia Geoffrey kwa sababu alikuwa anajua Geoffrey ni mtu anapenda mambo ya wasichana.
Wasichana.
Warembo.
Unaona? So nikamtumia akachanganya huyu msichana, wakadhani wako kikundi kimoja. Sasa amekuwa Geoffrey ndiye amekuwa akituletea information, unasikia? Sasa nataka kufanya kile nataka kufanya. Tukakuja tukapata umepanga paka gari yenyewe ataenda kupanda kwenda kwa ipata ajali, wamchukue. Unaona? So nikafuatia maneno nikuja kupata kumbe hawa watu ni madada. Mama ya huyu alikuwa anatuficha sana, alikuwa anataka hiyo mambo ijulikane kwa sababu bado anahofia maisha ya huyu.
Kwa hivyo Sharon bado anaelewa huyu ni Agi ni sister yake.
Anajua kabisa, anajua kabisa, hata ni mama yake alimwambia.
Najua tangu mwanzo.
Na yeye ndiye amtakii mazuri.
Anataka wamchukue sasa, kenye wanaenda kumfanyia ndiye hatujui. Unaona?
Na
So kenye iko hapa ni tunataka ombewe, tubaki na yeye hapa. Unaona? Nataka huyu mzee, huyo baba yenu, huyo mama yao na wasichana wakuje wanikute hapa. Hiyo kitu ndio nataka. Lakini kwanza huyu ombewe kwa sababu nadhani kuna ushetani ndani yake.
abaki akiwa anaishi na sisi.
Aishi na sisi, ningojea wajinga wakuje wanichukue, wadili na mimi sasa. Hiyo ndio kitu tunangojea hapa.
Sasa unajua kitu ambacho nataka niambie Sharon, pengine walikuwa wanafikiria ni kazi rahisi kumchukua Agi. Agi nafikiri tumeishi naye kwa muda sana kumtoa mashetani.
Wamekuwa wakimuuliza kwani eti oh, mtu unajua alikuwa anasema ni wewe ndio umewasumbua. Au wasichana ndio wanasema hivyo.
Ati mimi niwasumbua.
Wewe ndio umewasumbua, alikuwa ashamaliza mission yao kitambo.
Wewe ndio tisho.
Unaona? Walikuwa wanasema ati mimi na akina hawa ati ni kitu ya kupitia tu.
So mimi ndio nimewazuia kufanya vile ambavyo wanataka.
Eh.
Mungu ni mwema. Nazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amefanya haya yote, sio sisi. Sisi ni watu tu tumetumika tu kueneza neno la Mungu. Na pia ningependa kumshukuru huyu Sharon kwa sababu alijitolea akasema ya kwamba ameokoka.
Leo huyu Agi.
Na ukweli inadhihirisha wazi kwa sababu wangemshinda kitambo. Kwa hivyo nawashukuru wasichana wangu.
Asante mama.
Wewe piga magoti. Unangoja uambiwe?
Sharon, kitu utafanya sasa, piga magoti tukuombee tafadhali. Na lazima ukae na mimi, niwe nikikuombea, tuwe tukiimba, tuwe tukifanya kila kitu vile tulikuwa tunafanya na akina Agi. Ndiposa upate kutoka katika mashetani ambayo yanakusumbua. Na angalia jinsi ambavyo yanataka kuchukua mpaka uue dadako. Imagine dadako. Sasa utakaa nasi ili hao wazazi wako watakapokuja kutazama wapate umebadilika, na pia tupate kuwapatia maombi na wao waokolewe.
Waacha wakuje, yeye ndio anangojea.
Kwa hivyo mimi ningekusihi upige magoti tukuombee. Tumshukuru Mungu kwa sababu ya haya. Unajua kiwango ambacho amechukua nafasi mpaka umekubali kupiga magoti kuombea ni kama Mungu atashinda haya yote ambayo yamekuwa yakikusumbua. Kwa hivyo nimsonge karibu ili mshiriki nami katika haya maombi. Tunapoomba tuamini kwamba Mungu ni mweza yote. E Baba Mungu ishie milele, twaja mbele zako jioni tukikushukuru kwa ajili ya uhai na baraka zote ambazo umetujalia maishani. Tazama baraka ya msichana wako Sharon ambayo ulimuumba ukamweka duniani. Mungu mwaminifu, tazama jinsi ambavyo shetani amemtawala, amempeleka huku na huku, akiua watu wako, akitesa watu wako na akifanya maovu mengi. Siku hii ya leo Jehova, umetupatia nafasi ya kuweza kuchukua hatua ya kumwombea ili naye apate wokovu kama wenzake, na zaidi ya yote apate kuishi nasi ili siku baada ya ingine tuwe tukikushukuru na tuwe tukimwombea ili haya mashetani yote apate kumtoka. Mungu mwaminifu, tunajua wewe mkono wako ni mrefu. Hebu kamguze, kamsidishie neema na rehema zako, ukamsamea yale yote ambayo amefanya, ili Mungu wangu apate kuona mkono wako na akapate kutoa ushuhuda kwamba umemuokoa. Asante Yesu kwa sababu ya wale ndugu zake ambao ametumia na anataka kuwaua. Mungu wangu na Baba yangu, mtoe hizo roho za kifo ili akapate kuwa mtoto wako. Sasa tunamtumainia ya kwamba utatembea pamoja naye, utalala pamoja naye, vyote atakavyokuwa anafanya, Mungu mwaminifu atafanya ukiwa msimamizi wake. Asije akashindwa tena, bali umshinde wewe na umtawale wewe. Maisha yake yote tuyakabidhi mikononi mwako, na tunajua kwamba wewe ni Alfa na Omega na utamshindia, na siku zote atakuwa anatoa ushuhuda ya kwamba wewe ni muweza yote. Tusaidie sisi Baba tunapoendelea kuokoa wengine kupitia kwa jina lako, tunajua yote yatawezekana na wengi watamshinda huyu shetani warudi kwako kama muumba wao.
Asante Mungu wangu, na kuanzia sasa tunamkabidhi kwako tukijua kwamba wewe ndiye Alfa na Omega. Katika jina safi la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Ai.
Amen.
Acha niwaambie kila kitu. Babangu ako kwetu, nitawapeleka kama mtaka kuenda, nitawapeleka muende mumuone. Yeah.
Si usonge hapa karibu.
Niko sawa hapa.
Kwa unataka tukuja mstart, uongee chenye unaongea.
Kitu yoyote yenye mtaka kujua about kwetu mnaweza niuliza. Kama mtaka niwapeleke pia naweza wapeleka. Kama mtaka kujua babangu naweza wapeleka mahali yako. Yeah. Na mamangu pia.
Okay, nataka kuona wale sisters wako wote.
Sema wanne.
Yeah, okay. Acha niwaambie venye iko, hatuko four kwetu.
Nini unasema wewe?
Fourth. Yeah.
Hatuko four, tuko wawili. Alafu the other two ilikuwa shadow. Au si watu really, ilikuwa tu shadow yetu.
Ati shadow.
Na ni
Kwetu tuko wawili.
Ndio maana alikuja na mmoja ile saa.
huyu mwenye umekuja naye ndio sister
Tuko wawili.
Huyo mwenye kuja naye ni nani?
yako ama huyo ni shadow?
Huyo ni sister yangu sasa. Alafu hao wengine wawili ilikuwa shadow.
Hao wengine wawili.
Ndio maana shadow yetu.
Shadow ya nani na nani? Wewe na huyo sister yako.
Na huyo sister yangu eh.
So mbona mlikuwa mnakuja hivyo?
Si tulikuwa tumetumwanga tukuje kuchukua Agi.
Hizo shadow zilikuwa za kazi gani?
Zilikuwa zina tuongeza nguvu like kaita kitu ka hiyo ya.
Na swali ni ameombewa, shada imeombewa
Ndio nauliza.
ama imepotea?
Mm?
Hiyo shada imepotea.
Okay, kitu mtafanya tu ni mi kitu naona tu mlete pia sister yangu muombe juu once venye mmeniombea na mkiombea pia na sister yangu like alafu hiyo shadow, hizo shadow ndo zitadisappear.
Mbona unataka ombewe? Mbona unataka sister yako ombewe?
Si pia yeye aombewe like atoke kwa hizo vitu like hizo vitu zitoke ndani yake.
Mbona mlikuwa mnakujia Agi?
Si tulikuwa tumetumwa, si hatukuwa na ubaya. Tulikuwa tumetumwa tumchukue tumrudishe home.
Alafu
Na nani?
Nani alikuwa
nini kuwe?
Nani alikuwa amewatuma?
amewatuma?
Na baba yetu ndo alikuwa ametutuma. Sasa si hatukuwa tuna ubaya.
So baba yenu ako hizo vitu.
Yeah, yeye ndo alikuwa ametupatia hizo nguvu akatutuma tuchukue yake.
Na mamako?
Mamangu pia ako.
Sasa si kwa ubaya, baba yenu ndiye alikuwa amewapea hizo vitu, si ndio? Yeye ndiye alikuwa amewatuma, mumeombewa, mmekuwa sawa. Na baba yenu bado hata warudisha.
Si hata akikuja atakuja akikuja kunitafuta mumshike hata yeye mumuombee.
Kama umesumbua hivi budake je?
Kama wewe umesumbua hivi na babako je?
Eh, na unajua sasa budake ni kama yeye ndio root cause ya hii vitu yote. Ni kama hiyo nini yake mashetani zake ziko nini sana, zimeingiana sana. Si yeye sasa ndiye atatufanyisha vibaya. Imagine wewe ndio umetufanyishanga hii time yote.
Kwani mimi nikirudi hapo na nitamuongeza nini?
Ndio nataka kuuliza reason ni gani?
Kwani mimi nitamuongeza nini?
Sasa mimi sijui hiyo reason alitutumia sasa juu pia sisi alitupatia mission akatuambia tuchukue Agi tumrudishe home.
Si umekuwa hapo unafaa kujua reason ni gani mnamchukulia.
Sasa si hatujui kenye alikuwa anataka kufanyia Agi, kama alikuwa anataka amuingize pia.
Kwani mimi nilikuwa mimi hata nishaiwaona nyinyi, nishaiwaona. Ati mnichukue home, mimi nilaishi na nyinyi.
Sasa
Nini inaweza kuwa reason?
Na unajua jinsi ambavyo tumemaliza kukuombea, ule uchovu ambao umemfanya akashindwa hata kuanza kutuambia story, ni kama hiyo shadow yake pia tuliimaliza ya huyu. Sasa pengine ni sister atatuletea shida, lakini kwa huyu hakuna kitu tena ataweza fanya, kwa sababu ni kama tumemaliza kila sehemu.
Sasa tunaweza muamini, last time alikataa kuombewa.
Unaona vile alikuwa mgumu wakati wa kuombea, akakataa
Alikataa.
Alikataa.
kabisa kabisa, tukampembeleza akakataa. Lakini leo jinsi ambavyo amepiga magoti chini na akajitolea kuombewa, ni kama hata yeye ameona amechoka na haya mashetani yake.
Mimi najua lazima nijue tu ni nini, sababu ni gani. Ni nini inaweza fanya watake huyu sana?
Tafuta Agi.
Lazima kuko na sababu. Eh?
Main reason ni alikuwa huyo baba yetu alikuwa anataka pia Agi to join.
Ati, kwani si mimi nilikuanga hicho kikundi kitambo? Kwani nawajua ni mara ya pili? Kwani mnanitafuta nini? Si ungemuuliza reason kubwa ya kunitafutia ni nini? Juu kuna wasichana wengi hapa nje.
Si wewe ndio damu yake.
Oh, kwa hivyo babako yeye anaunganisha watu ambao ni damu yake. Kwanza ndiye anaingiza katika hayo mashetani.
Kuna nguvu basi anataka ongezewe. Cause huyu alikuwa unajua alikuwa kikundi cha huyu akienda alikuwa kikundi chake.
Huyu ndo first born. So kuna reason anamtafutia.
Unaona? Huyu akikuja hapa sura sijui ni spirit gani ilitoka hapa. Sasa sijui alikuja kuunganisha hizi vitu zote mbili. Unaona? So kuna venye walikuwa wameanza kumtafuta huyu sana akiwa hata kwa huko Madam Sergeant. Kuna venye amekuwa akimtafuta. So wanajua kuna kitu ambacho wako nacho na wanakitaka kwa hicho kikundi.
Mimi niko na nini? Si mimi mniachane tu, niko na shida zangu. Si mimi mniachane tu.
Lakini chenye naweza shukuru Mungu ni kwamba Agia alichukua msimamo wake. Ni kama yeye alisimama na Yesu kabisa, hakuweza kusonga tena mbali. Lakini huyu
Kenye iko huyu tunamfungia hapa, ningoje hizo mbuzi zingine zikuje hapa tuziunganishe hapa tuzifungie zote kwa zizi moja.
Kweli.
Hapana Brian, mimi sitakaa hapa.
kwa nini?
Acha tu niwaambie, mimi sitaki kukaa hapa. Juu babangu hapana, babangu ni mtu mwingine.
Unataka kwenda wapi?
Hata mkisema eti mniachilie nikienda kwenda hapo nje, sijui imani yangu itafifia whatever, akuja aniingize kwa hizo, anirudishe tena huko kwa hiyo cult. Sasa kitu unajua ni huyo ni msanii anaweza kuja, hata kama niko hapa na nyinyi, hata wakishikana mkono na sistangu, wakishikana mikono, watanirudisha tena ndani ya hiyo cult. Sasa kitu mnaweza fanya tu mzuri, like kitu naweza waambia mfanye ni mnitoe tu hapa, mnipeleke tu mbali mbali, like mbali kabisa, mbali.
Mbali wapi? Mbali ni wapi?
Yani place yenye place haiwezi nipata like kabisa.
Na tutamwamini aje?
Mnipeleke mbali place haiwezi nipata, alafu si wote wananipeleka, ni mtu mmoja atanipeleka.
Nani, kina nani wanakupeleka?
Tena huyo mtu mmoja akinipeleka asiambiane.
Ehe. Ati mtu mmoja.
Hiyo mmoja si
Na huyo
Ati mtu
mimi.
babako akimkujia huyo mtu
mmoja. Huyo mmoja ni nani?
Amkujie saa ngapi sasa?
mmoja.
Si after mshanipeleka ndo mkuje mwanze kuwawinda.
Huyo mmoja. He.
Reason ni gani unataka tukupelekee mbali?
Na mmoja.
Mi sitaki tena kurudi kwa hiyo. Juu msiponipeleka si ataweza kuja hata hapa anichukue tena anirudishe ndani ya hiyo car. Na mi sitaki kurudi ndani ya hizo vitu.
Utakuwa comfortable ukiwa unakaa mbali kabisa.
Mbali kabisa, like very far.
Utakuwa kwa very comfortable.
Hapo nitakuwa comfortable.
Utakuwa mtu wa mambo, kwa sababu mimi kazi yangu ilikuwa ni kukuzuia ili niwe nikikuombea siku baada ya siku nyingine.
Tutapika chakula tuweke holy water ndani ya kule.
Yeah, hapo nitakuwa sawa. Hapo nitakuwa sawa. Lakini mnipeleke mbali. Alafu tena mkishanipeleka like sasa unjua bado mamangu ako hapo nje, babangu, sister yangu. Sasa venye wako wote hapo nje bado
Hebu Brian tuone kama ni mtu ukweli anaongea ama. Endelea kuongea.
kama hamtachukua sister yangu, hamtatafuta sister yangu mchukue, like bado hiyo bond bado ina exist. Sasa kenye mnaweza fanya ni muwinde sister yangu, like mpate, mkishampata hiyo bond iko between the three of them, like ita cut off kabisa na kila kitu itaisha.
Kwani wewe si ni mmoja wao, sisi tumetoa wewe.
Si mimi mshaniombea ya mimi
Sitaisha bado.
Ama bond iko between the daughters.
hiyo bond iko between hao watatu, sister yangu, mamangu na babangu. Sasa mkipata one of the persons na mwenye mnaweza pata haraka ni huyo sister yangu. Sasa huyo mtamchukua tu once mshamwombea,
Sister yako anapatikana wapi tumpate? Anakuanga wapi?
Utatupea location.
Location.
location itawapatia.
Hebu iseme.
Na babaka anafanya nini?
Babangu ana kazi.
Ana kazi?
Kumbe kazi yake ilikuwa ya kimashetani tu. Hivyo inamaanisha yeye ni alikuwa na kazi yake ni kuua.
Sasa ni faida gani wanapata? Unaona Brian, kuna faida tunapatanga hapo, nakwambia hakuna faida. Juu akili yako imekuwa imekorogwa, hakuna kitu vile una reason si vile na reason. Mi na reason nitapata wapi damu ya mtu, nitapata wapi nyama? Wewe una reason utapata wapi pesa ya kujenga familia yako?
Tafuta pesa.
Hakuna kitu ana reason, so watu unaweza pata hata kwa hakuna kitu amefanya.
Haya, ni sawa.
Wow.
Nikupewe kazi ama nimpeleke mimi mwenyewe?
Aini. Ni kweli amebadilika.
Eh?
Amebadilika.
Lakini jinsi ambavyo hata amemwagiwa maji na Agi, ai.
Ni leo tutamstudy peke yake na tutampeleka vibaya mbaya sana.
Tumstudy leo alafu tumpeleke.
Alafu kesho asubuhi mumtoe tu hapa.
Aende kabisa yani.
Hivyo itamaanisha leo,
Lakini tukishavunja hiyo bond basi tumrudi
Tumrudishe.
basi inamaanisha leo usiku kazi yetu itakuwa ni kufanya maombi, kuimba mpaka tuhakikishe ya kwamba yeye mwenyewe at least tumekuwa na surety ya kwamba
mpaka asubuhi.
Amebadilika.
amebadilika.
Yeah.
So kesha akitolewa kesho, yule mwenye atamchukua akiwa anajua kwamba ni mtu ametembea na yeye. Na kuahidi mahali popote utakapokwenda, hakikisha kwamba utakuwa mtu wa maombi, kwa sababu shetani naye anajikaza kukutafuta. Vile ameaibika leo kwamba umeombewa, itakuwa kazi rahisi kwake, atazidi kukufuata. Kwa hivyo lazima uwe umesimama na imani yako
Sawa, mama, kenye iko, wacha tuimbe chorus moja, alafu tuende sasa, kwa sababu at least leo nasema tumesonga step moja mbele. Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Mbuya Nyasaye.
Mbuya Nyasaye.
Mbuya Nyasaye.
Mbuya Nyasaye. Mbuya Nyasaye.
Hebu ngoja. Hebu ngoja. Huyu si namba ya brother yako?
Eh? Brother yangu.
Hello?
Hello, hello.
Hello?
Mambo.
Poa.
Sister yangu ako wapi?
Hello.
Eh?
Eh, niambie.
Hello.
Eh?
Nimekupea 3 minutes.
Eh.
Ukuja hadi ile mtoni tunaendanga.
At 3?
3 minutes.
Eh.
Kama utakuja utakuja upate nimekufa.
3 minutes atatoka mpaka afike.
Sasa 3 minutes nitafika aje hapo? Brian!
Ni nini mbaya? Amesema nini?
Wewe tu.
Amesema nini? Ni nini amesema?